Wakati naingia mwaka 2000, niliingia nikiwa tayari nilikuwa mshabiki wa Clouds Entertainment ambayo ilikuwa wakati radio haijaanza inafanya madisco na ma event na kadhalika. Baadaye radio ikaja, tukabahatika, tukakuta wameshatangulia kina Masudi, kina Chris na kadhalika. Lakini nilivyoingia nilikuwa naona uhusiano mkubwa sana kati ya Clouds na Bongo Flava. Mawazo yale yalitoka wapi? Hilo la kwanza.
Mimi labda nizungumze kitu kimoja. Sisi tulikuwa, naweza nikasema, under privilege wakati tunafungua Mawingu Studio. Naona nafikiria Othman anaweza kawa shahidi yangu. Tulirekodi nyimbo za zinaweza kawa za mwanzo mwanzo zilizorekodiwa kwenye ubora. Kuna watu wawili watatu walirekodi kabla, lakini wengine walirekodi juu ya track nini. Hakuna mtu ambaye alirekodi kwenye ubora. Mawingu Studio ni studio ya kwanza Tanzania ambayo ilikuwa ndio ina digital recording studio ya kwanza ikiwa na mashine inaitwa ADAT, Alesis ADAT ya wakati huo, ambayo ulikuwa una lay mziki kwenye track. That means kwamba una track 8. Imagine track 8 miaka hiyo.
Ndio.
Sasa hivi ni multi track. Mtu anaweza kawa na studio ina track 100. Lakini enzi zile kuwa na track studio ina track 8, it was the only studio by that time ina track 8. Kwamba unaweza kuweka bass, unaweza kuweka drum, unaweza kuweka sauti, unaweza kuweka nini.
Ilitakiwa track 100.
Kwa hiyo ndio kama mnakumbuka tulirekodi album ya kwanza. Hizi Siamini za kina TID zote zimetoka huko. Siamini ile ni nyimbo ya Kolumba. Ndio alirekodi kama na Siamini kama tuko wote. Ile nilikuwa ni production ya Othman na Kolumba. Unaona kama zile oya msela oya. Ile nyimbo tulivyoipeleka kwenye radio zilizoanza, kwanza ilipigwa chini pale pale. Radio ya nyimbo ya Kiuni.
Sawa.
Kiukweli kile kitu ambacho nafikiria sisi kilitupa hamasa na nguvu ya kusema kama tumeshindwa kuipenyeza nyimbo ya vijana ambao walijiunga, kwa sababu ukichukulia wakati ule tulijiunga wengi, ilikuwa ni vijana wengi tu. Eliud Pemba nakumbuka, Othman Jaidi, Kolumba, vijana wengi Tuboni, unaona. Kwa hiyo baada ya kurekodi ikashindikana, haikupewa airplay. Kwa hiyo hili nayo ndio itusukuma zaidi sisi kusema piga ua, radio lazima ianze.
Tufungue radio
No. Radio lazima ianze.
Kwa ajili ya mziki wa vijana wa kizazi kipya.
Yes. Na wakati huo tukiwa kambini, tulianza kambi kabla hata ya leseni. Unanielewa? Baada ya kuona labda leseni inaweza kutuchelewesha, tukaenda kwenye interview timu nzima, kina Othman, kina nani. Nafikiria aliyepita alikuwa ni Rankim Ramadhani, maskini marehemu, ambaye alienda kivyake, akwenda kama Clouds. Kwa hiyo alichukuliwa, lakini timu nzima ile ambayo tulienda nayo kina Othman wote walipigwa chini kwenye redio ambayo tulikuwa tumeenda.
Yeah.
Lakini nayo inawezekana ilikuwa ni bahati ya kusema sasa ni lazima tupate chetu. Kwa hiyo ikawa sasa ni piga ua, ni lazima ipatikane. Kwa hiyo wakati huo sasa tukiwa na mawazo makubwa sana ya Bongo Flava, kwa sababu utaki usitaki, bila Clouds leo hakuna star yoyote ambaye angekuwepo bila Clouds.
Kweli kabisa.
Hiyo watasema, watatukana, watafanya nini, watazungumza, lakini bila Clouds leo hii, na Clouds hii ndio inafungua njia kwa mengine mengi tu ambayo probably baadaye yatakuja kujulikana, lakini mengi yanafunguliwa sasa na hii Clouds. Kama mama ambaye ameweza kusaidia mambo mengi yanayohusiana na mziki wa Kitanzania. Unaona hii Bongo Flava isingekuwepo leo,
Hasa wa kizazi kipya.
Clouds ndio imefungua milango hiyo.
ingekuwa kabisa kabisa. Yenyewe ndio iliweza kufungua milango na hata kuwa motivate hao wengine wote. Mimi nimemotivate watu wengi na nimeshirikiana na radio nyingi tu zinazokuwepo hapa, labda nyingine hamzijui nyie, lakini nipo Safari, nipo Jembe ni Jembe, nipo kote, nipo.
Boss, kwa hivyo natulenga hapa kwenye swali, wewe ndio unamiliki Wasafi FM?
Yeah. Hapana, mimi sitakwenda huko. Mimi namiliki redio zote za vijana. Redio zote za vijana mimi namiliki.
Unashirikiana nao.
Unaona, kwa njia moja au nyingine. Ukimuita Seba atakwambia. Unanielewa? Kwa njia moja au nyingine. Lakini labda ni kwa sababu ya kuongeza wigo. Labda wigo kwetu wenyewe sisi unaweza ukawa hautoshi huo wigo.
Shukrani Clouds 19.